Ulimwengu unapoadhimisha siku ya usafi wa hedhi, ni vizuri kufahamu kuwa usafi wa hedhi hulinda heshima, hujenga ujasiri na huimarisha afya ya ngono na uzazi hasa miongoni mwa vijana.
So if you have
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, kila siku zaidi ya wanawake milioni 300 duniani kote huwa katika hedhi, huku zaidi ya wasichana milioni 500 wakiwa hawana uwezo wa kupata bidhaa au vifaa vya kutosha vya kujistiri na hedhi. Taasisi ya My Flow Foundation iliandaa mazungumzo na wasichana kutoka shule ya sekondari ya St. Francis of Assisi eneo la Mwala, kaunti ya Machakos, na kutoa taulo za hedhi kwa wasichana takriban 200.
Wanafunzi wetu wametoka tu karibu na shule na ni wanafunzi wanatoka katika jamii maskini, jamii ambazo zina mahitaji mengi na hawawezi kujimudu kupata hizi sodo.
Mwanzilishi wa taasisi ya My Flow Foundation, Fanny Kwega, akigawa taulo hizo alisema ni njia moja ya kuwasaidia kuepuka baadhi ya matatizo wanayokumbana nayo wakati wa hedhi.
We talk them in school, teachers talk. The principal here will talk to his staff and sensitize them so that they are aware to know how to approach and address the issue of menstruation. Talk about periods openly. Educate the parents of these kids. Educate your congregants that this is a natural process, that your girls need support, that your girls need help, and do not shy away from having this kind of conversation. Tampons are expensive. Even pads themselves are expensive. Like the ones we've given here today, a packet is 60 shillings, and that's the cheapest that you will find.
Naye Emily Akinyi anayeendesha jukwaa linalojulikana kama Teen Talk Table alisema wasichana walio katika mazingira magumu hawana ujasiri wa kuwa na mazungumzo hayo na wazazi wao na hivyo kusababisha ongezeko la mimba za utotoni na ndoa za mapema.
And we have to bring men and boys in the table, because if they're not part of us and all these issues affect us, it becomes a difficult thing to advocate for. So as it's only females who undergo menstruation, but it's the male in which they live with the society. So the men and the boys need to understand what women go through so that they're able to empathize.
Siku ya usafi wa hedhi duniani huadhimishwa kila tarehe 28 mwezi Mei, ikiwa ni ishara ya siku 5 za mzunguko wa hedhi kwa mwanamke baada ya kila siku 28. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kufanya hedhi kuwa jambo la kawaida ifikapo mwaka wa 2030.
Tungependa watu wenye wana maybe they donate pads or they do anything good to the girls, watoe kwa moyo mwema, kwa sababu you might find I'm donating but they are not 100% in a good quality. Pia wazazi wetu wanafaa kuwa educated.
Sababu ya hizo shinda unasikia umehaibika sana ukiwa shuleni, juu umekosa hizo vitu, inakubidi urudi ukakae nyumbani sababu na jingine ya kujikinga na hizo vitu.
This girl's future starts with me. It starts with you. It starts with us.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Jamii.